Karibu msikilizaji kwenye sehemu hii ya 9 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Ambola. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo Ambola alikuwa na mzee Perfect na alikuwa anamkandamiza maswali kweli kweli kutaka kujua nini hasa kinaendelea. Ni baada ya kujua historia ya Ambola kwamba yeye alikuwa ni Mtanzania halisi, lakini kwa hao watu waliokuwa nao walimjua kama ni Mkongomani. Na alivyokuwa anamuuliza maswali akasema hapa nimeanza kuelewa, lakini bado nina swali. Mna hakika mpango huu utafanikiwa? Ni vipi kama mkishindwa kufanikisha ukiondoa madarakani chama kinachotawala? Aliuliza Ambola. Mzee Perfect akatoa kicheko kikubwa sana. Ambola, umenifanya nicheke kicheko kikubwa sana. Huu ni mpango ambao hauwezi kushindwa. Ni mpango ulioandaliwa kwa muda mrefu na unafanyika kitaalamu sana. Hatubahatishi. Tuna uhakika 100% tutafanikiwa, na ndio maana tuna msaka yule mwanamke ambaye anataka kuharibu mpango huu kwa kuvujisha siri, alisema Perfect. Yule mwanamke aliwezaje kufahamu siri kubwa sana? Akauliza Ambola. Kuna mahali palitokea mwanya hadi siri ikamfikia Regina. Hata hivyo siku zake zinahesabika. Ndani ya siku mbili hizi atakuwa ameuawa. Unaweza ukaniambia nini ambacho mnakusudia ukifanya kuhakikisha kama mpango wenu huo unafanikiwa? Akauliza Ambola. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia na tulikuwa tunasubiri jibu kama mzee Perfect atupa mchongo mzima nini atakifanya katika uchaguzi huo ili tujue nini ambacho kitatokea. Ni swali ambalo Matao Mulumbi amekuwa akitafutia jibu, Gosogoso anatafutia jibu, lakini pia Ambola pia anataka kufahamu atafanya kitu gani mpaka kuhakikisha kama mgombea wa chama cha ukombozi wa Afrika anachukua nchi. Amepanga kwamba iwe mvua iwe jua lazima kiongozi huyo aweze kuchukua nafasi. Itakuwaje? Lakini mpango wa Matayo ni kuweza kuhakikisha kama mpango haufanikiwi, japo hajaujua bado ni mpango gani. Mtunzi ni Patrick CK, director, ninakusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kuwa na mimi nikujuze mengi katika simulizi kali ya kipelelezi inayokwenda kwa jina la Ambola. Kwa hilo siwezi kabisa kuambia chochote kile kwa sababu tumekula kiapo kuto kuitoa siri hiyo. Fahamu tu kwamba mpango huo utafanikiwa na ndio utakaozaa Kongo mpya. Ambola, maswali yametosha, natakiwa kuweza kuondoka hapa baada ya saa moja hivyo. Naomba mzunguko mmoja kabla sijaondoka, alisema mzee Perfect. Ambola kupoteza muda alifanya utundu akamwamsha mzee Perfect na kumuingiza katika mzunguko, lakini mzunguko uliishia katikati baada ya simu ya Perfect kuita. Alinyosha mkono akawa ameichukua akatazama mpigaji, mara ikulu ikapoa ghafla. Perfect, alisema Ambola, mke wangu anapiga. Nisipopokea simu atahisi kwamba niko sehemu, alisema Perfect. Akainuka na kupokea simu. Halo, alisema Perfect, alafu akakaa kimya kumsikiliza mpigaji. Sikuweza kuhudhuria, nimeharibikiwa na gari. Nimemuita fundi yupo hapa anashughulikia, alisema Perfect, alafu akawa kimya akumsikiliza mpigaji. Baada ya muda akauliza, wanakuja usiku? Aliuliza akionekana kushangaa, alafu haraka haraka kaenda katika meza akachukua kalamu na karatasi akaanza kuandika. Alipomaliza akaweka kalamu chini. Sawa, ninakwenda mara moja kuwapokea. Nadhani nitawahi kabla ndege haijatua, alisema Mr. Perfect, alafu akaendelea kumsikiliza mpigaji. Kila kitu hotelini kimeshamalizwa? Aliuliza Perfect. Baada ya muda akasema, sawa, ninakwenda huko sasa hivi, alijibu na kukata simu akamgeukia Ambola. Mke wangu ameniambia kwamba kuna wageni muhimu wanawasili usiku hivyo anataka kwenda kuwapokea uwanja wa ndege, alisema, halafu haraka haraka kama ameingia bafuni kuoga. Akiwa bafuni, Ambola akasogea karatasi ile ambayo alikuwa ameandika Perfect akaipiga jicho. Ilikuwa na namba ya ndege ambayo alikuwa anakuja nayo wageni hao pamoja na majina yao. Haraka haraka alianakili majina yale katika karatasi nyingine akaificha. Perfect alitoka bafuni haraka haraka akavaa mavazi yake. Ambola, nina haraka sana, nataka niwahi wageni kabla ndege haijatua. Kesho kama nitapata nafasi nitakuja. Hapa uko salama kabisa, usihofu. Kila kitu unachokitaka hapa utakipata. Kitu muhimu, usitoke nje watu wakakuona. Kama kuna kitu ambacho nakihitaji, mtume tu msaidizi wako atakuletea. Kama kuna tatizo lolote ile kubwa, utanijulisha moja kwa moja, alisema Perfect na kumkumbatia Ambola akambusu. Alitoka nje akaingia katika gari lake, akafunguliwa geti na walinzi wawili wa Kimasai akaondoka. Mara tu baada ya Perfect kuondoka, Ambola alikwenda katika chumba cha mtu aliyekuwa amepewa kumlinda na kumsaidia, akagonga mlango ukafunguliwa. Ambola, unasemaje? Alisema Jacqueline. Jacqueline, nahitaji kuzungumza na wewe jambo fulani vila muhimu. Kuna kitu nahitaji nikakuchukulia usiku huu? Akauliza Jacqueline. Hapana, kuna jambo nataka tuzungumze, alisema Ambola na kumtaka Jacqueline amfuate chumbani kwake.
Kuna tatizo lolote ile Ambora? Akauliza Jacqueline huku akiwa anamtizama Ambora kwa macho yake yaliyokuwa yamejaa umakini mkubwa. Jacqueline, uko hapa kunilinda, right? Akauliza Ambora. Ndio, niko hapa kuhakikisha kwamba unakuwa salama na unapata kila kitu ambacho unakihitaji, alijibu Jacqueline. Good. Unalipa kiasi gani kwa hiyo kazi? Akauliza Ambora. Masuala ya pesa ni makubaliano yangu na mtu aliyenipa hii kazi, akajibu Jacqueline. Sawa, let's make this simple. Akasema Ambora kwamba turahisishe hili jambo. Akaenda katika kabati la nguo akafungua na kutoa sanduku dogo, akafungua akatoa mabunda 7 ya noti akaweka mezani. 7 million. Alisema Ambora huku akiwa anamtizama Jacqueline. Ni kwa ajili ya nini hizi fedha? Akauliza Jacqueline. Ni zako. Zangu kivipi? Akauliza Jacqueline. Ndio, ni zako. I need you to do something for me. Nini ambacho nataka nikifanye? Nataka unipeleke sehemu fulani hivi, lakini bila waliokupa kazi kufahamu, akasema Ambora. Usiku huu? Akauliza Jacqueline. Ndio. Lakini maelekezo niliyopewa hutakiwi kabisa kutoka mahali hapa hadi kwa maelekezo maalum, alisema Jacqueline. Nafahamu, lakini hii hapa ni kwa mimi na wewe tu. Hakuna atakayejua. Ni vipi kama yule mzee atarudi tena mahali hapa na akakukosa? Yule mzee hatarejea tena hapa. Tafadhali naomba unipeleke huko ninakotaka kwenda, ni muhimu sana, alisema Ambora. Jacqueline alifikiri kidogo, akaelekeza macho yake mezani alafu akauliza, unakotaka kwenda ni sehemu hatarishi? Hapana, sio sehemu hatarishi, alijibu Ambora. Jacqueline akachukua bunda moja la noti kati ya yale mabunda 7 alafu akasema, weka hizo fedha zako, hizi zinanitosha kabisa. Jiandae, nitakupeleka kunakohitaji kwenda. Akasema Jacqueline. Asante, alisema Ambora na kuonyesha fedha katika sanduku lake. Akaanza kujiandaa. Baada ya muda mfupi alikuwa tayari amejiandaa, akatoka na kumfuata Jacqueline ambaye tayari alikuwa amekwisha andaa gari. Wakaingia. Mlinzi wa Kimasai akafungua geti akatoka. Ambora alimuelekeza mahali anakoenda. Jacqueline hakuonekanika kutaka mazungumzo, hivyo safari ilikuwa ni ya kimya kimya. Nacheza na watu wabaya sana. Perfect mtandao wake ni watu hatari mno. Ninapaswa kuwa nao makini. Hawa ni wale vibaraka wa mabeberu. Ni wale ambao wanatumiwa kuweza kuzihujumu nchi zao wenyewe. Hawana huruma na maisha wa Tanzania. Wanachohitaji wao ni kutimiza tu malengo ya mabeberu, aliwaza Ambora. Kwa sasa nimefahamu mipango yao, japo bado sijajua ni namna gani ambao wamepanga kuweza kukiondoa madarakani chama kinachotawala ili wakiweke chama wanachokitaka wao. Nadhani huu ni wakati mwafaka kabisa wa kuweza kuingia katika mapambano ya kuweza kuipigania nchi yangu. Nadhani baba aliniandaa kwa ajili ya wakati kama huu. Babangu alikuwa mzalendo na alikubali kufa kuliko kuacha mabeberu kuwa na siri za utajiri wa nchi yetu. Wakati ule sikuelewa sana ni maana ya uzalendo kwa nchi, lakini kwa sasa hivi baada ya kuwa mkubwa na kwa mambo niliyopitia, nina haki ya kuweza kumsifu babangu kwa ushujaa mkubwa aliokuwa ameonyesha kwenye nchi yake. Nitahakikisha kwamba siku moja jina lake linaandikwa katika orodha ya mashujaa wa nchi. Hata hivyo bado kuna mengi sana ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu kuhusu baba. Alikuwa jasusi au aliwezaje kuzipata ramani zile? Hilo litakuja tu baadaye. Kwa sasa hivi natakiwa kuweza kushughulikia hiki ambacho kinaendelea. Hawa jamaa bado hawajanigundua kama mimi ni Mtanzania. Wanaamini mimi ni raia wa Kongo. Natakiwa kuweza kuitumia vyema nafasi kabla haijajulikana kuhakikisha kwamba mtandao wote unafumuliwa na mipango yao yote haifanikiwi. Hili linatakiwa kufanyika haraka sana kabla ya uchaguzi mkuu, aliwaza Ambora na kufuta machozi kwa kutumia kiganja mkono wake. Aliwaza kwa hisia kali mno. Ambora, una tatizo gani? Mbona unalia? Akauliza Jacqueline. Ah, niko sawa, usijali, alijibu Ambora akiegemeza kichwa katika kioo cha dirisha. Natakiwa kumtafuta na kuonana na Mateo Mulumbi. Perfect ameonyesha uoga mkubwa sana kuhusu huyo mtu. Wameingiwa na hofu baada ya Gosugosu kumshirikisha katika mauaji ya kule Arusha, na ndio maana wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanampata na kumuua. Huyu sasa ndiye ambaye ninayepaswa kumsaka na kumpata. Ili nimpate Mateo Mulumbi, lazima kwanza nionane na Gosugosu. Natakiwa kujua mahala aliko na kumsaidia kumtoa katika mpango wa kumuua. Nikichelewa hawa mashetani unaweza kumuua. Wamemficha mahali pa siri, lazima nimtafute na kuhakikisha kwamba nimempata. Mafunzo niliyoyapitia ni wakati wa kuyatumia sasa, aliwaza Ambora. Thomas ndiye alinipa wazo la kuanzisha mahusiano na mzee Perfect. Nilikataa wazo hili, lakini alisisitiza kwamba siku moja litakuwa na manufaa, na sasa nimeanza kuyaona manufaa yake. Kama nisingelikuwa katika mahusiano na yule mzee, ningepata ugumu sana katika kuweza kufahamu siri zao. Japokuwa sifurahii mahusiano hayo, lakini yana faida. Hata hivyo, napaswa kuwa makini sana yule mzee, akaendelea kuwaza Ambora. Jacqueline alifuata maelekezo aliyokuwa amepewa, akafika hadi katika nyumba moja hivi. Ambora alishuka akatazama kila upande kama kuna mtu, halafu akaenda getini. Alibonyeza kengele mara tatu. Baada ya sekunde chache iliwaka taa yenye mwangaza mkali, halafu ikazima.
Haikupita muda geti likafunguka. Ambola akamtaka Jacqueline aingize gari ndani na amsubiri garini. Moja kwa moja Ambola akawa ameelekea katika mlango wa kuingilia sebuleni. Alisimama kwa sekunde chache alafu mlango ukafunguliwa. Ambola, ingia ndani, alisema Thomas Ngarula. Sura yake ilionyesha wasiwasi mwingi sana. Kuna nini usiku? Nani yule ambaye amekuja naye? Akauliza Thomas. Usifu Thomas, yule ni Jacqueline ambaye amepewa jukumu la kunilinda na kuhakikisha kwamba ninapata kila ninachokihitaji, alisema Ambola. Una uhakika ataweza kuvujisha siri kwamba ulikuja hapa? Sitaki kabisa watu wajue kama mimi na wewe tuna mahusiano, alisema Thomas. Thomas, usiwe na hofu yoyote ile, niamini tafadhali, alisema Ambola. Thomas akafunua pazia kidogo akatazama nje alafu akamgeukia Ambola. Twende huku tafadhali, alisema Thomas. Ambola akamfuata hadi katika chumba kitupu. Haya, nieleze kuna nini ambacho kimekuleta usiku? Kabla hujasema chochote kile, nataka unihakikishie kwamba hamkuwa mkifuatiliwa, alisema Thomas. Hakuna aliyekuwa anatufuatilia Thomas, hata usihofu. Lazima ni hofu Ambola. Kitendo cha mimi kuonekanika niko na wewe ni hatari kubwa sana kwetu na mipango yetu yote inaweza ikaharibika. Thomas, nimechukua kila aina ya tahadhari na kuhakikishia kwamba kuja kwangu hapa hakutaleta matatizo, akasema Ambola. Pamoja na uzingatia ile, kuanzia sasa hivi usimwamini mtu yoyote yule ambaye anashirikiana na hawa watu. Kosa dogo sana linaweza kuharibu misheni ambayo imechukua miaka kuweza kuiandaa. Umenielewa Ambola? Nimekuelewa Thomas. Vizuri, haya nieleze kwa nini umekuja hapa usiku, akauliza Thomas. Thomas, nimelazimika kuja kwako usiku kwa sababu wakati umefika wa kuweza kuifanya ile kazi ambayo umekuwa ukiniambia baba alikuwa amenitaka nifanye. Nilikuwa na mzee Perfect usiku. Ambola alimueleza Thomas kila kitu alichoambiwa na mzee Perfect. Umeufanya mwili wangu wote usisimke, alisema Thomas baada ya Ambola kumweleza kila kitu. Mimi pia, na ndio maana nimeamua kuja usiku hapa kukuletea taarifa hizi. Muda umefika mimi kuweza kuifanya kazi ya kusambaratisha mtandao. Kwanza kabisa nataka kufahamu mahali alipo Gosugosu. Sitaki auawe, alisema Ambola. Ambola, sikushauri ufanye lolote kuhusu Gosugosu kwa sasa. Umakini mkubwa sana unatakiwa katika jambo hili. Ukiteleza kidogo tuna hawa jamaa kugundua umekwisha. Kila kitu kitaishia hapo hapo. Na kushauri achana na Gosugosu, alisema Thomas. Siwezi kumwacha Gosugosu akauawa. Ni mimi ambaye nimemuingiza katika masaibu haya ambayo anayoyapitia sasa hivi. Hivyo lazima nihakikishe kwamba namuokoa. Siko tayari Gosugosu auawe. Dhumuni jingine la kuweza kumuokoa Gosugosu ni kumpata Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi? Akasema Thomas. Ndiyo, natakiwa kuweza kumpata Matayo Mulumbi. Huyu ni rafiki mkubwa wa Gosugosu na sikujua kama ni mpelelezi mashuhuri. Nimeuona uoga mkubwa sana katika sura ya Perfect wakati akilitamka jina hilo. Matayo ndo mtu sahihi kabisa kuweza kushirikiana naye, lakini hatuwezi kujua mahala alipo bila kumtumia Gosugosu, alisema Ambola. Sio wazo baya, lakini wazo la kutaka kumuokoa Gosugosu mimi bado sikubaliani nalo. Linaweza kutuletea matatizo makubwa sana. Watu wameamua kukupeleka mafichoni ili kuepusha na Gosugosu. Kwa sasa hivi anachofahamu tayari kwamba umeshakufa au unashikiliwa sehemu fulani. Hapaswi kabisa kufahamu kwamba unashirikiana na hawa watu na wewe ni sehemu ya waliofanikisha mpango wa kuweza kumtumia yeye kufanya mauaji jijini Arusha, alisema Thomas. Thomas, lazima nionane na Gosugosu. Nina uhakika mkubwa sana nikionana naye. Ambola alikatishwa na Thomas. Ambola, nisikilize ninachokwambia. Mimi nina uzoefu mkubwa katika ya mambo zaidi yako wewe. Ukiona na Gosugosu utamuuliza nini? Alioneshwa lile igizo ukiwa umefungwa mahali unateswa na ukatishiwa kuuawa kama asipoonesha mahali alipo Matayo Mulumbi. Utamwambia umetokaje katika mikono ya wale ambao waliokuwa wanakushikilia? Mpaka sasa hivi Gosugosu anaamini kwamba wewe ni mtoto wa Benedetta na mzee Perfect. Utamweleza nini atakapokuuliza kwamba kwa nini mama yako alikuwa anataka kukuua? Aliuliza Thomas. Ambola alikaa kimya kidogo. Thomas, hebu niambie kuna namna yoyote ile ya kuweza kumpata Matayo Mulumbi bila kumtumia Gosugosu? Akauliza Ambola. Simfahamu Matayo Mulumbi na sifahamu ni namna gani tunaweza kumpata, lakini bado swala la kumuokoa Gosugosu sikubaliani nalo. Litavuruga mambo mengi sana. Thomas, ndio wewe ambaye uliyesimama na mimi hadi katika dakika hii. Hujawahi kabisa kuniacha hata mara moja. Ulitumia muda mrefu sana kuniandaa kwa ajili ya misheni hii. Hata wajamaa nao pia wametumia muda mrefu kuweza kuandaa misheni yao. Na umefika muda wa kuweza kutekeleza mipango yao. Wanaanza hapa Tanzania kama alivyosema Perfect, alafu watahamia Kongo. Na sisi pia umefika muda wetu wa kuweza kutekeleza misheni yetu. Naomba tafadhali unisaidie nikamilishe misheni hii, alisema Ambola. Nini unahitaji nikusaidie Ambola? Nahitaji kufahamu mahali alipo Gosugosu. Mambo mengine niachie mimi mwenyewe, nitajua nini cha kufanya. Na kwa hili sitaharibu chochote kile, alisema Ambola. Thomas akatafakari kwa muda alafu akasema sawa, nitakusaidia kujua mahali alipo Gosugosu. Akasema Thomas akanyamaza kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye anaweza kutusaidia kujua mahali alipo Gosugosu ambaye ni Joseph Tishibanga. Huyu nitaonana naye kesho.
Nilijaribu kumshawishi anielekeze mara alipo Gosugosu. Nakushukuru sana Thomas kwa kukubali kunisaidia, lakini swala hili lazima likamilike usiku wa leo. Hawa jamaa wanaweza wakamua Gosugosu wakati wote ule, alisema Ambola. Ambola, usiwe na haraka katika jambo hili. Tukienda kwa haraka kama unavyotaka wewe tutajikuta tumeharibu kila kitu, akasema Thomas. Thomas, hatuna muda wa kusubiri. Mambo lazima yaanze. Tukichelewa tu tutakosa kila kitu, alisisitiza Ambola. Thomas akafikiri kwa muda, alafu akachukua simu yake akaitafuta namba ya Joseph Tishibanga akampigia. Simu iliita na kupokelewa. Hello Thomas, alisema Joseph. Joseph, uko wapi muda huu? Akauliza Thomas baada tu ya kusikia kelele nyingi sana za watu wakiwa wanashangilia. Nipo katika onyesho la mwanamuziki Banze Mbunda kutoka Kinshasa. Kwa nini hujafika hapa? Karibu wa Kongo wote wako hapa, alisema Joseph. Sikuwa na habari kama Banze Mbumba anaonyesho leo hapa Dar es Salaam. Ninakuja hapo sasa hivi, nina jambo pia nahitaji kuzungumza na wewe, alisema Thomas na kukata simu. Ambola, nakwenda kuonana na Joseph. Yeye lazima anafahamu mahala alipo Gosugosu, na hata kama afahamu, ni yeye mwenye ukaribu na mtandao wa Tanzania, hivyo anaweza akauliza na akajua mahali alipo Gosugosu. Utabaki hapo na mwenzako, tafadhali usimfungulie mlango mtu yeyote yule hadi nitakaporejea, alisema Thomas. Akawa ameelekea chumbani kwake, akachukua bastola akaifunga kiwambo cha kuzuia sauti, akaificha katika koti, akaelekea katika gari lake na kuondoka. Twende ndani Jacqueline. Ninamsubiri yule jamaa atarejea muda sio mrefu, Ambola alimwambia Jacqueline ambaye alikuwa garini akimsubiri. Jacqueline akatazama saa yake alafu akafungua mlango akamfuata Ambola akaelekea sebuleni. Ambola, hatupaswi kuchukua muda mrefu mara hapa. Nina hofu anaweza katokea yule mzee wako akakukosa. Lawama zote zitaangukia kwa mimi na nitakuwa nimepoteza kazi yangu, akasema Jacqueline. Usihofu Jacqueline, hatutachukua muda mrefu hapa. By the way, unatumia kinywaji gani? Kinywaji chochote kile kikali kama kipo natumia, alijibu Jacqueline. Ambola alifahamu vyema nyumba ya Thomas kwani amekuwa akienda mara kwa mara. Alienda moja kwa moja katika kabati ambapo Thomas alikuwa anahifadhi vinywaji, akachukua chupa ya pombe kali alafu akaenda katika friji akachukua chupa mbili za soda akaweka mezani. Jacqueline alichukua chupa ile ya mvinyo akaitazama alafu akatabasamu. Wow, Johnnie Walker Blue Label, alisema Jacqueline kwa kitabasamu. Umewahi kutumia mvinyo huu? Akauliza Ambola. Jacqueline akatoa kicheko kidogo alafu akamimina mvinyo ule katika glasi. Nina utaalamu mkubwa sana katika idara ya vinywaji, alijibu Jacqueline. Aliinua glasi akapiga funda kubwa alafu akamtazama Ambola. Huyu jamaa anaishi mwenyewe? Akauliza. Ndiyo, anaishi mwenyewe. Mke wake kwa sasa hivi anaishi Ufaransa na ndiye humtumia mvinyo mkali, alijibu Ambola. Jacqueline, wewe ni mwenyeji wa wapi? Akauliza Ambola baada ya kupiga funda moja. Kabla ya kujibu, Jacqueline akainua glasi akapiga funda jingine. Natokea mkoa wa Kilimanjaro. Wewe unatokea wapi? Akauliza Jacqueline. Mimi natokea Kongo. Kongo? Jacqueline akashangaa. Ndio. Mbona umeshangaa? Nimeshangaa kwa sababu lafudhi yako haifanani kabisa na mtu wa kutoka Kongo, alisema Jacqueline. Ni kwa sababu nimekulia hapa Tanzania. Nimekuja hapa nikiwa na miaka 8 tu. Na sasa hivi na miaka zaidi ya 20, alisema Ambola. Nini hasa sababu ya kuondoka Kongo? Akauliza Jacqueline. Machafuko, vita, akajibu Ambola kwa kifupi. Ndugu zako bado wako Kongo? Akauliza Jacqueline, akainua glasi akapiga funda jingine. Sina ndugu kwa sasa, wote wameuawa. Dah, pole sana, alijibu Jacqueline. Jacqueline, tuachane kabisa na wewe ya Kongo. Hapa jijini unaishughulisha na nini? Biashara na wakati mwingine kazi kama hizi. Ulinzi? Ambola akauliza. Ndio. Umepitia mafunzo ya kijeshi au mafunzo yote ya kujihami? Ambola akauliza. Hapana, sijapitia mafunzo yote ya kijeshi au kujihami, ila nimepitia mafunzo ya silaha tu. Naweza kuichezea vizuri sana silaha yote ile, akajibu Jacqueline. Ikawaje ukapewa kazi ya kunilinda ili hali hujapitia mafunzo ya ulinzi? Aliuliza Ambola. Jacqueline akapiga funda la kinywaji akatabasamu kidogo alafu akatoa bastola yake akaiweka mezani. Unaonaje? Siwezi kukulinda? Akauliza. Asimaanishi hivyo, akauliza Ambola. Sikiliza Ambola. Hadi nimepewa kazi ya kukulinda mtu kama wewe, nimeaminiwa vya kutosha, hivyo hata usiwe na wasiwasi wowote ule. Nitahakikisha unakuwa salama. Usiwe na hofu yoyote ile ukiwa uko na mimi, alisema Jacqueline. Sina hofu hata kidogo, akasema Ambola. Kila mmoja aliinua glasi akapiga funda la kinywaji. Hapa mjini unashughulisha na nini? Jacqueline akauliza. Nashughulisha na biashara mbalimbali. Good, mimi pia ninafanya biashara. Najishughulisha na biashara ya madini na zikitokea kazi kama hizi nafanya. Sichagui kazi. Ninachokihitaji ni pesa tu ingie mfukoni, alisema Jacqueline. Kilipita kimya kifupi. Jacqueline, kama hutojali unaweza ukaniambia kiasi gani unalipwa na waliokupa kazi kunilinda? Akauliza Ambola. Hii ni mara pili anauliza swali kama hilo.
Kwa nini unataka kufahamu? Akauliza Jacqueline, akainua tena glasi yake akapiga funda kubwa. Glasi ikabaki tupu, akamimina mvinyo mwingine. Nataka kufahamu kwa sababu nataka kukununua ili unifanyie kazi yangu mimi, alisema Ambora. Kuninunua? Jacqueline akashangaa. Ndio, nataka kufanya hivyo ili tu unifanyie kazi yangu bila hawa waajiri wako kujua, alijibu Ambora na kumtizama Jacqueline. Nitakulipa mara mbili au tatu kwa kiasi unacholipwa. Unasemaje hapo? Akauliza Ambora. Nalipwa 500,000 kukulinda kwa siku moja, alisema Jacqueline. Ambora alipiga funda akamtizama Jacqueline. Mimi nitakulipa zaidi ya hapo, alisema Ambora. Ni kazi gani unataka nikufanyie? Jacqueline akauliza. Nitakwambia tutakaporejea nyumbani. Ni kazi ya kutumia silaha? Akauliza Jacqueline. Ndio. Inaweza kuhusisha silaha pia. Good. Ninainyanyasa bunduki yoyote ile au bastola vile ninavyotaka mimi, akasema Jacqueline. Ambora akatabasamu. Good, tutazungumza zaidi baadaye. Thomas Ngarula aliwasili katika ukumbi mkubwa wa burudani maarufu kama Jumba Jeupe. Watu walifurahi katika maonesho ya mwanamuziki Banze Mbumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alimtumia Joseph ujumbe mfupi wa simu kumjulisha kwamba tayari alikuwa ameshafika pale ukumbini. Joseph alimjibu kwa ujumbe mfupi akimtaka wakutane nje. Thomas akaelekea mahali ambako Joseph alielekea na kuelekeza kwamba wakutane. Aliagiza bia akaipeleka mdomoni na alipoweka chini alikuwa iko nusu. Thomas, ilisema sauti nyuma yake alikuwa ni Joseph. Karibu Joseph, samahani kwa usumbufu Alisema Thomas akitumia lugha ya Kilingala. Joseph aliagiza bia alafu akamtaka Thomas wahame pale kaunta waelekee katika meza ambayo haikuwa na mtu. Ukujua kama Banze Bumba anaonyeshwa leo? Joseph akauliza. Hapana, sikufahamu kabisa kama kuna onyesho la Banze Bumba, alijibu Thomas. Kuna tatizo gani usiku Thomas? Akauliza Joseph. Joseph, nimekuja hapa kuzungumza nawe jambo moja muhimu sana. Jambo gani Thomas? Ni kuhusiana na mission yetu inavyoendelea Kongo mpya, akauliza Thomas. Na kusikiliza. Nimeanza kuwa na wasiwasi sana na hawa watu wa Tanzania tunaoshirikiana nao, akasema Thomas. Kwa nini una wasiwasi nao? Akauliza Joseph. Nimepata taarifa usiku kwamba wana mpango wa kumua Gosugosu pale ambapo watakapokuwa wamempata Matayo Mulumbi, akasema Thomas. Kumua Gosugosu? Joseph akashangaa. Ndio, wana mpango wa kumua. Kwa nini wanataka kumua wakati hatujakubaliana hivyo? Umezipata wapi taarifa hizi? Akauliza Joseph. Unakumbuka niliwahi kukushauri kuwa tumtumie Ambola kuweza kuwachunguza watu tunaoshirikiana nao? Basi taarifa hiyo nimeipata kwa Ambola, ameambiwa na Perfect. Joseph alimtazama Thomas kwa sekunde kadhaa alafu akatoa pakiti ya sigara akachomoa moja akaiwasha na kuivuta. Umenitisha sana Thomas. Una hakika na taarifa hiyo kutoka kwa Ambola? Akauliza Joseph. Na hakika nayo, mzee Perfect ameleweshwa na mapenzi na Ambola. Yuko tayari kumweleza siri zote, alisema Thomas. Joseph alizama katika tafakari. Joseph, lazima tumuokoe Gosugosu. Yule ni mtu wetu muhimu sana katika misheni. Hatuwezi kukubali mtu wetu akauawa. Uko sahihi Thomas. Gosugosu ni muhimu sana katika misheni yetu. Siko tayari auawe, akasema Joseph. Unafahamu mahali alipo Gosugosu? Thomas akauliza. Hapana, sifahamu mahali alipo lakini nitapafahamu, alisema Joseph. Tunatakiwa kuweza kumuokoa usiku, akasema Thomas. Kama tukimuokoa usiku hawa jamaa wanaweza wasimpate Matayo Mulumbi, na kama wasipompata huyu mtu misheni yao inaweza ikaharibika. Tunawategemea sana wao. Ukamilifu wa misheni yao ndo ukamilifu wa misheni yetu pia, akasema Joseph. Joseph, tunataka kuweza kumuokoa mtu wetu. Hawa watu sio wazuri hata kidogo, na inawezekana wanamtumia bila sisi kuweza kujua. Wamemtumia Gosugosu kuweza kufanya mauaji Arusha. Baada ya kukamilisha kazi yao, sasa wanataka kuweza kumuua kwa sababu hana tena faida kwao. Tunatakiwa kuweza kumjali mtu wetu. Tukiruhusu Gosugosu akauawa, unadhani kwamba nani ambaye atafuata kesho? Unaweza kuwa wewe, alisema Thomas. Joseph akanywa bia alafu akasema, uko sahihi Thomas, hata mimi kuna chembe chembe za usaliti ambazo nimeziona tayari. Asante sana kwa kunifumbua macho, alisema Joseph ambaye alionekana kulemewa na kilevi. Alitoa simu akatafuta namba ya Benedetta akampigia. Joseph, unasemaje? Aliuliza Benedetta baada ya kupokea simu. Ah, Benedetta, samahani kwa usumbufu. Bila samahani, kuna nini usiku? Matayo Mulumbi tayari amepatikana? Akauliza Joseph. Nimepokea taarifa kutoka kwa timu ambayo iliyotumwa kwenda mahali alikoelekeza Gosugosu, lakini hawajafanikiwa kuweza kumpata Matayo. Benedetta, nataka kuzungumza tena na Gosugosu. Naamini kabisa nikizungumza naye anaweza akafunguka zaidi mahali aliko Mulumbi. Hilo ni wazo zuri sana. Uko wapi Joseph? Anielekeze tu ulipo nikufuate unipeleke alipo Gosugosu nikazungumza naye.
alisema Thomas. Benedetta alimpa maelekezo mahali alipo. Umekuja na gari? Joseph akauliza. Ndio, alijibu Thomas. Twende, alisema Joseph huku akiwa anasimama na kumalizia bia yake. Waliingia katika gari la Thomas wakaondoka. Tunamuokoaje Gosugosu? Akauliza Thomas. Una bastora? Akauliza Joseph. Ya, ndio ninayo. Safi, naiomba. Mimi nisijatembea na silaha yote leo, alisema Joseph. Thomas akatoa bastola yake katika koti akampatia Joseph. Walifika mahali walikuwa wamepanga wakutane. Joseph akampigia simu Benedetta ambaye alitoka katika ile hoteli ambayo alikuwa, akaingia katika gari la Thomas wakaondoka kuelekea mahali aliko Gosugosu. Lazima Matayo apatikane usiku wa leo, alisema Joseph baada ya kimya kutawala garini. Ni Gosugosu pekee ambaye anaweza akatusaidia kuweza kumpata Matayo. Ni mtu wake wa karibu sana, alisema Benedetta. Usihofu kuhusu hilo, ataeleza kila kitu, alisema Joseph. Walifika katika nyumba alimo Gosugosu, geti likafunguliwa na walionekanika watu wanne wakiwa wamekaa mahali wakizungumza. Mmoja wa wale jamaa akampokea Benedetta na kumuongoza kuelekea ndani. Gosugosu alikuwa amefungwa katika kitanda cha chuma. Mkono wake wa kulia ulikuwa umefungwa pingu ambayo ilikuwa imeunganishwa na chuma cha kitanda. Fungueni, alisema Joseph akiwa anatoa bastola yake. Yule jamaa aliyekuwa ameongozana nao alitoa ufunguo wa pingu akaifungua, Gosugosu akawa huru. Joseph, mnataka nini tena? Matayo amepatikana? Akauliza Gosugosu. Matayo hajapatikana, tumekuja hapa ili utuonyeshe mahali alipo, alisema Joseph huku akiwa anamnyoshea Gosugosu bastola. Joseph, alisema Gosugosu kwa mshangao, lakini ghafla Joseph aligeuka akaachia risasi mbili zilizofumua kichwa cha yule mlinzi ambaye alikuwa yuko naye mle ndani mle chumbani. Benedetta alipatwa na mshangao mkubwa sana, hakutegemea kabisa. Joseph, nini ambacho umefanya? Aliuliza. Ulikosea sana Benedetta kutaka kutuzunguka, alisema Joseph. Joseph, sikuelewi unamaanisha nini? Aliuliza Benedetta huku akiwa anatetemeka. Tunafahamu mpango wenu wa kumuua Gosugosu pale mtakapokuwa mmempata Matayo Mulumbi. Huo ni usaliti mkubwa sana Benedetta. Hatuwapi nafasi ya kumuua mtu wetu. Joseph, umetoa wapi taarifa hiyo? Akauliza Benedetta huku akiwa anatetemeka. Mara suruali ya jinsi aliyokuwa amevaa ililoa. Alishindwa kabisa kuizuia haja ndogo kumtoka. Macho Joseph hayakuwa na hata chembe ya huruma. Kidole chake kilizinga ile bastola aliyokuwa ameshika mkononi. Risasi ilitoka katika mdomo wa bastola ikazama katika kichwa cha Benedetta. Alianguka chini kama furushi. Gosugosu, inuka tuondoke. Uko huru sasa, alisema Joseph, alafu akamrejeshea Thomas bastola yake. Kufumba na kufumbua kilitokea kitendo cha ajabu. Mkono wa Thomas uliinuliwa kwa kasi kubwa sana, kazinga bastola kuachia risasi moja ambayo ilimpata Joseph katika paji la uso, akaanguka chini. Hey, alisema Gosugosu kwa mshangao sana. Usihofu Gosugosu, sasa uko salama, alisema Thomas. Wewe ni nani? Akauliza Gosugosu. Naitwa Thomas Ngarula. Niko hapa kuokoa, alisema Thomas. Kuniokoa? Nani ambaye kakutuma uje kuniokoa? Kwa nini umemua Joseph? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, sihitaji maswali mengi. Kuna jamaa watatu hapo nje ambao tunatakiwa kuweza kuwamaliza ili tuondoke mahali hapa. Mpekue jamaa, chukua bastola tumalizie kazi, alisema Thomas. Gosugosu akampekua yule mlinzi ambaye alikuwa ameuliwa na Joseph, akaichukua bastola yake ambayo haikuwa na kiombo cha sauti. Naomba hiyo bastola yenye kiombo cha sauti. Hii nikiitumia itatoa mlio mkubwa sana na itavuta watu kusogelea mahali hapa, alisema Gosugosu. Thomas akampatia ile bastola yake. Walitoka mle ndani, waliwakuta wale jamaa watatu wakiwa wamesimama pembeni ya gari wakiwa wanazungumza. Gosugosu aliwadonoa vichwa vyao kwa risasi, wote wakaanguka chini. Una hakika hakuna wengine? Akauliza Gosugosu huku jicho lake likiwa linazunguka kila upande kama kinyonga. Tulipoingia hapa tulikuta wapo wanne tu pekee. Naamini kabisa hakuna wengine. Gosugosu, tuondoke mara hapa mara moja, alisema Thomas. Waliingia katika gari wakaondoka. Wewe ni nani na kwa nini umemua Joseph? Akauliza Gosugosu. Utafahamu zaidi, lakini kwa kifupi yule ni msaliti na anastahili kuuawa, alijibu Thomas. Gosugosu akamtazama kwa makini akauliza tena, wewe ni nani kwani? Gosugosu, nakuahidi kwamba utafahamu kila kitu kuhusu mimi na kwa nini nimekuja hapa kukuokoa, lakini kabla ya hapo kuna sehemu na kupeleka ukaonane na mtu. Mtu nani huyo? Akauliza Gosugosu. Vuta subira kidogo utaonana naye. Ni mtu muhimu sana na baada ya kuonana naye utafahamu kila kitu kinachoendelea. Usiwe na hofu na mimi hata kidogo. Mimi ni mtu mwema, alisema Thomas. Mtu mwema wakati umemua Joseph Teshibanga kikatili namna ile? Akauliza Gosugosu. Ilikuwa lazima afe ili uwe huru. Sikukosea kumuua, akasema Thomas. Safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika nyumbani kwa Thomas. Alipiga honi kwa mtindo ambao ulikuwa umeelekeza Ambola, na baada ya dakika chache geti likafunguliwa, gari likaingia ndani. Tumefika, alisema Thomas. Akashuka garini, Gosugosu naye akashuka. Alishuka garini akamfuata Thomas aliyekuwa anaelekea ndani. Mara tulipokuwa ameingia ndani akajikuta akifunga breki za ghafla baada ya kukutanisha macho yake na Ambora. Son of B, Alisema kwa hasira sana huku akiwa anapiga hatua kumsogelea Ambola. Sura yake ilibadilika, macho yake yalionyesha ukatili kama macho ya simba. Gosugosu please, alisema Thomas, lakini alisukumwa akaanguka chini. Hatua chache kabla ya kumfikia Ambola alisikia vyuma vya silaha vikiwa vinagusana, halafu sauti kali ikamwamuru stop. Gosugosu aligeuka akajikuta anatazamana na Jacqueline akimnyoshia bastola. Huyu ni nani? Gosugosu akauliza kwa akiwa anamtazama Jacqueline kwa umakini sana. Piga magoti tafadhali, alisema Jacqueline. Sura yake haikuonesha masiara hata kidogo. Wewe ni nani wa kuniamuru mimi? Unanifahamu vizuri? Aliuliza Gosugosu, lakini kabla hajakaa sawa zilipita risasi mbili kulia na kushoto mwa kichwa chake na kupiga ukuta. Ninaposema kwamba piga magoti, fanya hivyo haraka sana. You have 3 seconds, aliamuru Jacqueline. Huyu mwanamke ni hatari sana eh. Sio kumfanyia masiara hata kidogo. Ngoja kwanza nitende alichoniamuru. Aliwaza Gosugosu na kupiga magoti, akainua mikono juu. Zikapita sekunde kadhaa, Ambola akasema, Gosugosu, simama na uketi pale. Alisema Ambola. Gosugosu alimtazama Jacqueline alafu akamtazama Ambola, akainuka na uketi sofani. Mwanamke huyu ni nani? Gosugosu akaendelea kujiuliza maswali. Gosugosu, hapa ndipo nilipokuleta na huyu ndiye ambaye unayetakiwa kuonana naye. Naamini mnafahamiana vyema, alisema Thomas. Sura ya Gosugosu ikabadilika. Alimtazama Ambola kwa hasira akatikisa kichwa. Sikutegemea kabisa yani, alisema Gosugosu. Gosugosu, una haki ya kukasirika. Una haki ya kunifanya utakavyo kwa haya mambo ambayo yaliyokukuta, lakini naomba unipe muda kidogo unisikilize kile ninachotaka kukueleza, alisema Ambola. Huna cha kunieleza Ambola. Tayari ninafahamu kila kitu kuhusu wewe. Kama ningefahamu kwamba ninakuja kuonana na nyoka kama wewe, nisingelikuja mahali hapa. Kwa nini Ambola ukanifanyia hivi? Akauliza Gosugosu akiendelea kutazamana na Ambola. Huyu tayari amekushaelezwa kila kitu huyu, aliwaza Ambola. Ambola, nilikupenda kupita hata ninavyojipenda mwenyewe, lakini kumbe nilizama penzini na chui mwenye ngozi ya kondoo, alisema Gosugosu huku akiwa anataka kusimama. Jacqueline aliyekuwa amesimama karibu na mlango alikuwa ni mwepesi mno na tayari mkono wake ulikuwa na bastola ulikuwa umenyanyuka. Ambola, this is not over. Mimi na wewe tutakutana tena. Asante sana kwa kila kitu, alisema Gosugosu. Naomba uketi tafadhali. Alifoka Ambola. Gosugosu akamtizama kwa dharau alafu akageuka akakutanisha macho na Jacqueline. Umesikia ulichoambiwa? Sit down, alifoka Jacqueline. Gosugosu, naomba uketi tafadhali usikilize kile ambacho Ambola anataka kukuambia, alisema Thomas. Hana cha kuniambia ushetani, alifoka Gosugosu. Kwa taarifa yako, umeokolewa kutoka mahala pale kwa msaada wa huyu huyu Ambola. Ni yeye aliyenasa mpango kutaka kukuua. Kuniua? Gosugosu akashangaa. Kaa chini ueleze kila kitu, alisema Thomas. Gosugosu akamtazama Ambola halafu akaketi. Nani anataka kuniua? Akauliza. Bila kukutoa mahala pale, mpango ulikuwa ni kukuua, akasema Ambola. Na kuuliza nani anataka kuniua? Benedetta na kundi lake hawana mpango kuachia hai. Unawezaje kusema Benedetta na kundi lake wakati wewe ni mmoja wao? Alihoji Gosugosu. I'm not one of them. Akasema kama mimi sio mmoja wao, akasema Ambola. Yes you are, alisema Gosugosu kwa ukali sana. Ningelikuwa sehemu yao nisingefanya mpango wa kukuokoa wewe, alisema Ambola. Huna unachoweza kunidanganya Ambola. Ninakufahamu nje ndani, wewe ni mama wa uongo, nyoka mkubwa wewe. Nakuchukia Ambola, alisema Gosugosu, mwili ukimtetemeka kwa hasira sana. Una haki ya kukasirika na kunichukia, lakini hebu naomba unipe dakika 5 tu nikwambie kitu muhimu sana, alisema Ambola. Gosugosu, tafadhali hebu naomba umsikilize Ambola kwa dakika chache tu, kisha utaamua wewe uondoke au vipi, alisema Thomas. Hebu sema haraka hicho cha kukisema, alisema Gosugosu. Asante, alisema Ambola. Kwanza kabisa naomba ufahamu mimi sio raia wa Kongo, mimi ni Mtanzania, alisema Ambola. Sura Gosugosu ikabadilika. What? Jacqueline ambaye alikuwa yuko mlangoni naye alisema kwa sauti ndogo ya mshangao. Nakwambia ukweli, sikudanganyi Gosugosu. Tafadhali endelea kunisikiliza, alisema Ambola. Alimuelezea Gosugosu kuhusiana na kisa cha babake, akaelezea kilichokuwa kimemtokea babake na hadi alivyokuwa amemfikia Thomas. Baada ya hapo ndipo nilipokuwa nimepelekwa na Thomas katika kambi ya wakimbizi wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako niliandikishwa kama mkimbizi kutoka Kongo, alisema Ambola. Gosugosu akamtazama alafu akamtazama Thomas. Nilikuwa ninachokisema Ambola, mimi ndiye ambaye niliyefanya mpango akapelekwa katika kambi hiyo ya wakimbizi na akatambuliwa kama raia wa Kongo, alisema Thomas. Na wewe ni nani? Aliuliza Gosugosu. Mimi ni Thomas Ngalula, ni raia wa Kongo, lakini nimeishi hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Unafanya kazi gani hapa Tanzania? Akauliza Gosugosu. Thomas akamtazama Jacqueline akamtaka atoke nje. Hapana, Jacqueline atabaki. Anatakiwa asikilize, afahamu kila kitu ambacho tunachokizungumza, alisema Ambola.
Do you trust her? Akauliza Thomas. Yes, I do, alijibu Ambola. Thomas, endelea tafadhali, alisema Gosugosu. Mimi ni jasusi wa Kongo nchini Tanzania. Nimewekwa hapa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya kulinda usalama wa Kongo. Kazi hii ndio ambayo iliyonikutanisha na Julius Kabembo, babake na Ambola, tukawa marafiki. Julius alikuwa ni mfanyakazi wa siri wa idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi inayojulikana kama SNSA. Alifahamu hatari ambayo ilikuwa na mkabili kuhusiana na hizo ramani alizokuwa amekueleza Ambola. Akaniomba kama jambo lolote bali tutaweza kumfika basi nihakikishe kwamba ninamlinda Ambola. Na ndivyo nilivyofanya. Ili Ambola awe salama, nilifanya mpango akaingia katika kambi ya wakimbizi, alisema Thomas. Akamtazama Gosugosu ambaye macho yake yalionyesha kwamba alikuwa na kiu ya kufahamu zaidi. Thomas alimuelezea Gosugosu kila kitu kilichotokea tangu Ambola alivyokuwa amefika katika kambi ya wakimbizi, alivyotolewa na kukutanishwa na familia ya Benedetta, hadi alivyopelekwa nje kupata mafunzo. Alimuelezea pia kuhusu mahusiano ya Ambola na Mzee Perfect. Sura ya Gosugosu ilibadilika. Ulikuwa na mahusiano na babako? Aling'aka Gosugosu. Tuweke kumbukumbu vyema, yule si babangu kama alivyokuwa amesema Thomas. Ni mtu ambaye nilipelekwa kanele, akasema Ambola. Pamoja na hayo, hukupaswa kabisa kuingia katika mahusiano na mzee yule ambaye kila mtu hapa mjini anafahamu ni babako, alisema Gosugosu. Gosugosu, Ambola kuwa na mahusiano na mzee Perfect ni mpango maalum tuliokuwa tumeupanga, alisema Thomas na kumueleza Gosugosu kile ambacho Ambola alikipata kutoka mzee Perfect, ikiwamo mpango wa kumuua yeye. Baada ya Ambola kunasa mpango huo, alikuja kwangu akanieleza na kuniomba nimsaidie kufanya kila linalowezekana kukuokoa wewe. Thomas alimueleza Gosugosu kile ambacho walichokifanya hadi walipokuwa wamefika mahali alipokuwa na wakafanikiwa kumuokoa. Kwa hiyo Gosugosu, huo ndio mchezo mzima ambao jinsi ulivyokuwa. Ni mission ambayo imechukua muda mrefu sana kuweza kuiandaa na sasa umefika wakati wake. Ambola anahitaji msaada wako, anahitaji kuonana na Matayo Mulumbi, alisema Thomas. Gosugosu akamtazama Ambola kwa makini alafu akacheka kidogo. Unataka kuonana na Matayo Mulumbi? Akasema Gosugosu. Ndio, nahitaji kuonana na Matayo Mulumbi. Lengo kuu la kuokoa wewe ni ili unikutanishe na Matayo Mulumbi, alisema Ambola. Unadhani baada ya haya yote yaliyotokea nitakuamini tena? Nafahamu ujanja wenu. Mmeamua kutumia njia hii hapa ili niwaamini na niwakutanishe na Matayo Mulumbi. That will never happen. Akasema Gosugosu kwamba itakuja kutokea kamwe. Gosugosu, ninachokuambia ni kitu cha kweli kabisa. Hiki ni kikundi cha watu wenye mipango miovu sana kwa nchi yetu. Hawalali, wanakesha kuhakikisha kwamba mipango yao inatimia, alisema Ambola. Gosugosu akatafakari kwa muda alafu akasema, ukitaka niamini kama haya yote ulionielekeza ni ya kweli, nataka nizipate ramani hizo ambazo umesema kwamba ndo chanzo cha wewe kupitia haya yote uliyoyapitia, alisema Gosugosu. Ambola akamtazama Thomas. Sina tatizo na kukuonesha ramani hizo, ilimradi tu uniahidi kwamba utanikuonesha na Matayo Mulumbi, alisema Ambola. Nikijilizisha kwamba ramani hizo zina maana, nitakukutanisha na Matayo Mulumbi, alisema Gosugosu. Thomas, nipeleke nikamuonesha Gosugosu ramani zile, alisema Ambola. Unaweka Ambola unataka kumuonesha ramani zile? Thomas akauliza. Ndio, na hakika, alijibu Ambola. Thomas alikwenda chumbani kwake akachukua bastola nyingine yenye kiwango cha sauti akampatia Gosugosu. Ya nini? Akauliza Gosugosu. Kujihami, hakuna anayejua nini ambacho kinaweza kutokea njiani, alisema Thomas. Ule msalaba unao? Akauliza Thomas kabla hawajatoka mle ndani. Ndio, ninao, akajibu Ambola. Waliingia katika gari la Thomas wakaondoka kuelekea katika nyumba ambako Julius Kambembo alikuwa amehifadhi zile ramani. Ni miaka zaidi ya 10 tangu nilipofika katika nyumba hii, aliwaza Ambola baada ya kukaribia geti la nyumba aliyokuwa amekwenda. Taa za nje zilikuwa zinawaka kana kwamba kuna mtu alikuwa anaishi. Thomas aliwataka wengine wote wabaki garini, akashuka akaelekea katika nyumba iliyokuwa imejengwa kandoni mwa nyumba ile. Aligonga mlango na sauti kutoka ndani ilikuwa inataka kufahamu ni nani alikuwa amegonga. Thomas alijitambulisha na baada ya dakika chache mlango ukafunguliwa. Jamaa mmoja kama ametoka. Alizungumza kidogo na Thomas alafu akarejea ndani. Akatoka na kitanza mbali akafungua geti. Gari la kina Thomas likawa limeingia ndani. Yule jamaa akabaki nje. Watoto walishuka garini, Thomas akawa amemuomba Ambola ampatie ule msalaba. Aliuvuta kwa nguvu akaung'oa kifuniko upande wa chini na wote walibaki kwa mshangao. Ilikuwa ni diski mweko. Thomas alisogelea mlango akachomeka ile diski mweko, yani flashi, katika tundu ambalo lilikuwa liko mlangoni. Alisubiri kwa sekunde kadhaa pale mlangoni na mara wote wakashuhudia taa zikiwa zinawaka ndani. Teknolojia hali ya juu sana, alisema Jacqueline kwa sauti ndogo. Sauti za vyuma vikiachia mlangoni ikasikika, alafu mlango ukafunguka.
Waliingia ndani. Ambora machozi yalimtoka alipokuwa ameingia tena ndani ya ile nyumba. Nini kinakuliza? Akauliza Gosugosu. Ni miaka zaidi ya 10 imepita tangu nilipokuwa nimekuja hapa na baba katika nyumba hii. Ilikuwa ni siku ya mwisho kufurahi na babangu, alijibu Ambora. Pole Ambora, alisema Jacqueline. Gosugosu akamtizama, hakusema chochote kile. Thomas ambaye alionekana kuifahamu vyema nyumba ile aliwataka wamfuate. Walifika katika chumba ambamo zilihifadhiwa zile ramani. Alichomeka diski katika mlango na kusimama, akasubiri hadi pale kitasa kilipokuwa kimeachia, akaufungua mlango akaingia ndani. Kila kitu kilikuwa kiko vile vile kama kilivyokuwa siku ile alipokuwa pamoja na babake. Ambora, unazikumbuka namba za kufungulia kaseki? Akauliza Thomas. Ya, nazikumbuka, alijibu Ambora. Akasogelea kaseki akaingiza namba zile alizokuwa amepewa na babake ambazo hazikuwahi kabisa kumtoka kichwani. Kaseki likafunguka. Huku mwili ukimtetemeka, aliingiza mkono ndani ya kaseki akatoa karatasi tatu zilizokuwa zimekunja vizuri. Alimkabidhi Thomas karatasi zile. Alikunjua ya kwanza ilikuwa ni ramani ya Tanzania. Alitazama alafu akamkabidhi Gosugosu. Alitazama akaiweka pembeni, akachukua ramani ya Afrika akaitazama akaiweka pembeni, alafu akachukua ramani ya dunia akaitazama na kuiweka pembeni. Ndani ya kaseti lile walikuwa wamekuta pia kulikuwa na diski mweko. Ambora alichukua na kumpatia Gosugosu. Na mimi ndani ya diski kuna mambo ya muhimu sana, ndio maana baba alikuwa amehifadhi huko ndani, alisema Ambora. Gosugosu alichukua diski ile akaiweka mfukoni kisha wakatazamana. Unaniamini sasa? Akauliza Ambora. Wote wakaelekeza macho yao kwa Gosugosu kusubiri jibu. Kidogo ninashawishika japo bado sina imani nawe tena. Ila nitakufikisha kwa Matayo Mulumbi. Lakini ni wewe pekee, alisema Gosugosu. Hapana, tunakwenda sote. Sisi ni timu moja, alisisitiza Ambora. Gosugosu, huna haja ya kuhofu, muamini Ambora, alisema Thomas. Gosugosu akafikiri kidogo alafu akasema, naomba simu. Jacqueline, nipe simu yako, alisema Ambora. Jacqueline akampatia Gosugosu simu yake akatoka ndani ya kile chumba. Ukimya wa Matayo Mulumbi ulimwogopesha sana Ruby. Huku ni upande wa pili msikilizaji. Matayo, naomba tafadhali utueleze ni nani huyu Israeli Maungwana, aliuliza Ruby. Bado Matayo aliendelea kutizama tu picha ya Israeli katika runinga. Simu ya Ruby iliita, alichukua kaitizama. Ilikuwa ni namba ngeni isiyokuwa na jina, akaipokea. Halo, alisema Ruby. Ruby, ni mimi Gosugosu hapa. Gosugosu? Ruby alishtuka. Matayo naye aliposikia Ruby akitaja neno la Gosugosu akashtuka, akageuza shingo kumtizama. Uko wapi Gosugosu? Akauliza Ruby. Kwa sasa hivi niko huru, niko Dar es Salaam. Uko Dar es Salaam? Akauliza Ruby. Ndio, Ruby, nahitaji kuzungumza na Matayo Mulumbi. Uko naye hapo karibu? Akauliza Gosugosu haraka haraka. Ruby akampatia Matayo simu. Gosugosu, akasema Matayo. Matayo, nimefurahi sana kukusikia tena. Mimi niko salama, nimefanikiwa kuweza kutoka katika mikono ya wale watu washenzi. Tayari niko Dar es Salaam, alisema Gosugosu. Good, uko wapi sasa hivi? Akauliza Matayo. Ninahitaji kujua mahala mlipo ili niwafuate. Nitawaeleza kila kitu nitakapokuwa nimefika hapo, alisema Gosugosu. Matayo akamwelekeza mahali walipo na kukata simu. Matayo, unamwamini Gosugosu? Huzani kabisa kwamba ametumiwa na watu wanaomshikilia ili kuweza kufahamu mahala ulipo? Akauliza Ruby. Namwamini Gosugosu, hawezi kabisa kutuuza. Yuko tayari kuutoa uhai wake kuliko kuwasaliti ndugu zake, alisema Matayo ambaye hakuonesha hata chembe ya wasiwasi. Matayo, huwezi kujua, uwezekana amepewa mateso makali akashindwa kuvumilia akaamua tu kuonesha mahali tulipo, akasema Ruby. Nimekuwa na Gosugosu kwa kipindi kirefu sana, ninamfahamu vyema. Sio mtu ambaye anaweza akafunguka kirahisi namna hiyo. Ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvumilia mateso ya aina yoyote ile. Kamwe hawezi akasaliti wenzake, alisema Matayo. Sawa. Wakati tunamsubiria Gosugosu, turejee katika ile swala letu la awali. Tuliishia kwa mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Afrika ndugu Israeli Maungwana. Nani huyo mtu? Akauliza Ruby. Naomba tuliweke kwanza pembeni jambo hili. Tuna mengi sana kuweza kufahamu kutoka kwa Gosugosu. Tunaweza kupata mambo ambayo yanaweza yakatusaidia sana katika jambo hili, alisema Matayo akamgeukia Regina. Ulikuwa umeanza kutueleza kuhusiana na mwenyekiti wa chama chako Israeli Maungwana. Endelea tafadhali. Kama nilivyokuambia kwamba sina mahusiano ya karibu sana na mwenyekiti, hatukuwa na mahusiano nje ya yale ya kikazi tu, hivyo siwezi kumuelezea vizuri ni mtu aina gani, alisema Regina. Yule jamaa sio mtu anayependa kutengeneza marafiki, aliwaza Matayo. Vipi kuhusu familia yake? Akauliza Ruby. Mke wake ni mzungu. Nimewahi kumwona mara mbili. Alifika pale makao makuu kumfuata mumewe, alisema Regina, na mara Matayo akashtuka. Ruby, tafuta mtu anaitwa Diana Watvon, alisema Matayo bila kuhoji chochote kile. Ruby akatumia mfumo wa SNSA Alifanikiwa kumpata mtu yule. Picha ya mwanamke wa kizungu ilionekanika katika runinga kubwa. That is her, yule ndio mke wa Israeli, alisema Regina. Matayo, inaonekana kwamba unamfahamu sana huyu mtu. Unaweza ukatueleza huyu mtu ni nani? Akauliza Ruby. Ilimchukua Matayo dakika mbili za ukimya alafu akasema, jina lake sio Israeli Maungwana. Jina lake halisi ni Hama Perez. Israeli Maungwana ni jina bandia kwa sababu anazijua yeye, na hata ukichunguza tu kwa undani sana utagundua kwamba hakuna ukweli kuhusu jina hilo. Nilifanya naye kazi katika shirika la ujasusi nikiwa nipo katika kitengo cha kudhibiti ugaidi. Hatujui alikuwa ametoka wapi, lakini tulianza kumuona katika ofisi zetu bila hata kufahamu kazi yake ni nini. Mkurugenzi wa shirika alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, ndiye alikuwa amenipa siri za huyu mtu. Aliniambia kwamba jina lake halisi ni nani, lakini hata yeye mwenyewe hakuwa na uhakika na uraia wa huyu mtu. Hakujua kama yule jamaa ni Mtanzania au anatokea taifa gani. Aliniambia kuwa alikuwa amepewa maelekezo ya kuanzisha idara maalum ya siri kwa ajili ya kutekeleza shughuli maalum. Alinyamaza kidogo. Nani alimpa maelekezo hayo? Akauliza Ruby. Hakumtaja jina aliyekumpa maelekezo hayo, lakini alisema kwamba ni kutoka ngazi za juu. Hamar ndiye alikuwa ameletwa kuja kuongoza idara hiyo ya siri ndani ya shirika. Idara hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi mbalimbali za wakubwa na hasa mauaji. Kupitia idara hiyo, mauaji mengi sana viongozi yalifanyika, hasa wale ambao walikuwa wana mlengo tofauti na serikali, wakosoaji wa serikali, wapinzani na yeyote ambaye alionekana kwamba ni hatari kwa nchi aliotolewa uhai. Kwa ufupi, naweza kusema kwamba kitengo kile kilikuwa ni kitengo cha mauaji. Jina lako likipelekwa ndani ya kitengo hicho, hakuna mahali unakoweza kukimbilia duniani kukwepa mkono wao. Walikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupenya na kuingia katika nchi yoyote ili wakafanya mauaji. Alinyamaza tena kidogo. Tulipata taarifa za siri kwamba mwanamke mmoja gaidi kutoka nchi moja hivi ya Kiarabu aliingia hapa nchini. Tulianza kumfuatilia mwanamke huyo na tukagundua kwamba hakuwa peke yake. Alikuwa ameongozana na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Diana Wativon. Huyu Diana Wativon ni mwanamke shetani. Anatumiwa na mabeberu katika mipango yao ya miovu dhidi ya bara letu la Afrika. Huyu ni bingwa wa kutengeneza migogoro. Karibu migogoro mingi sana ambayo imetokea barani Afrika na kusababisha umwagikaji mkubwa sana wa damu. Ukichunguza kwa undani sana utakuta kuna mkono wa huyu mama. Anatengeneza migogoro ya nchi kwa nchi, jamii kwa jamii na kusababisha machafuko na umwagikaji wa damu. Mwanamke huyo licha ya kuwa ni bingwa wa kutengeneza migogoro vile vile ni jasusi. Umuonapo mahali lazima tu kuna kitu ambacho anakitafuta. Amekuwa pia ni kiunganishi kati ya mataifa makubwa na mitandao ya kigaidi. Kuna tetesi kuwa mataifa haya makubwa wamekuwa wakiyatumia makundi ya kigaidi ili kuweza kufanya mashambulio sehemu mbalimbali duniani kwa maslahi yao wenyewe. Hizi si tetesi tu, ni kitu cha kweli kabisa. Huyu mama ndiye wakala, anawafahamu magaidi wote na namna ya kuweza kuwafikia. Nilimuita shetani si kwa kuweza kumvua tu utu, bali ni kwa unyama wake mwenyewe. Ni mwanamke katili sana, alisema Matayo na kuitizama tena picha ile ya Diana katika runinga. Ilikuwaje hadi akaolewa na Israeli? Akauliza Regina. Nitawarudisha nyuma kidogo. Baada ya kupata taarifa za yule mwanamama mgaidi na kumfuatilia, tuligundua kwamba alikuwa na mpango wa kuweza kukutana na watu kadhaa kwa lengo la kuanzisha vikundi vya gaidi hapa nchini. Nikiwa kama mkuu wa kitengo cha kudhibiti ugaidi, nilitoa mapendekezo ya kuweza kumkamata yule mwanamke ili tufahamu watu anaoshirikiana nao. Tulijiandaa na kuingia katika misheni hiyo, lakini tulifika eneo la tukio, badala ya kuweza kufanikisha misheni yetu, tukajikuta tulikuwa tunapambana na kikundi cha watu waliokuwa wamejihami vyema kabisa kwa silaha nzito. Ilikuwa ni kama vita ndogo. Watu wote niliokuwa nao pale waliuawa. Nikabaki peke yangu nikakimbia. Nilielekea nyumbani kwangu ambako nilikutana na kitu cha kusikitisha sana. Nyumba yangu ilikuwa inateketea moto huku familia yangu ikiwa ndani. Nilichanganyikiwa. Nikiwa eneo la tukio, nilifuatwa kwa lengo la kuniua. Ni mkurugenzi aliyekuwa ameniokoa kwa kunitumia mtu ambaye alinitoa eneo la tukio. Huo ulikuwa ni mwisho wangu kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Nikimbilia nje nchi kwa ajili ya usalama wangu. Nikiwa huko, mkurugenzi alinijulisha kwamba shambulio lile lilikuwa limefanywa na Hamal na idara yake ya siri. Nikaambiwa kwamba baada ya kutokea tukio lile, uchunguzi ulifanywa na ikabainika kuwa Hamal alikuwa ana mawasiliano na Diana Wativon. Baada ya hapo, Hamal alitoweka kimya kimya na ukawa ni mwisho wa idara ile ya siri ya mauaji. Nimeshukuru sana kumwona tena akiwa ndiye mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Afrika. Kibaya zaidi, Ameficha jina lake na ametumia jina la bandia Israel Mangwana. Huyu jamaa ni kibaraka, ni mtu wa kutumia na mabeberu. Uwepo wake katika siasa za upinzani hapa Tanzania unazidi kunithibitishia kwamba upo mpango mbaya sana dhidi ya uchaguzi wetu, alisema Matayo. Asante sana Matayo kwa maelezo hayo ambayo yametupa picha pana kabisa kuhusiana na huyu mtu na kile ambacho tunachokichunguza, alisema Ruby. Kitu kingine ambacho lazima umfahamu, Hamal na Diana si mke na mume. Hawa ni washirika, mashirikiano yao hayajaanza leo. Nadhani wote wako hapa kwa ajili tu ya kutekeleza mpango huo wa kuhujumu uchaguzi mkuu, Matayo aliongeza. Nini kinachofuata Matayo? Tunasubiri mwongozo wako, alisema Ruby. Gosugosu amesema kwamba anakuja na jambo zito. Tumsubiri tujue kwamba na jambo gani la kuweza kutuambia. Ni yeye ambaye alitumiwa katika mpango wa kumuua Regina. Tunahitaji kuweza kujua, je, wale waliokuwa wamemtuma kumuua Regina wana mahusiano yoyote na chama cha siasa cha ukombozi wa Afrika ambacho Israel ndio kiongozi wake. Regina anahisi chama chake ndio ambao wanataka kumuua, lakini hatuna uhakika bado kama kweli ni wao. Hivyo maelekezo ya Gosugosu yatatupa picha, tutajua ni wapi tuelekee, alisema Matayo na kuinuka akawa ameelekea chumbani kwake. Matayo amenikumbusha mbali sana baada ya kumuona Israeli. Sijawahi kumuona akiwa anapatwa na hofu kiasi kise. Amekumbushwa kuhusu familia yake ilivyokuwa imeteketea, alisema Ruby. Hata mimi maelekezo yake yamenifanya nikaogopa sana. Sikujua kama Israeli ni mkatili kiasi hicho. Kumbe niliweka maisha yangu hatarini pale nilipokuwa nimeweza kufunyua siri za chama. Nimeogopa sana, alisema Regina. Kupitia kamera za getini, Ruby aliziona gari mbili zikiwa zinasogelea geti la nyumba aliyokuwamo. Alimfuata Matayo chumbani kwake akamkuta akiwa amekaa kitandani ameinamisha kichwa. Matayo, gari mbili zinakaribia geti. Nahisi kwamba ni Gosugosu, alisema Ruby. Kwa nini gari mbili? Ina maana kwamba Gosugosu hayuko peke yake, alisema Matayo huku akiwa ananyanyuka na kuongozana na Ruby kuelekea katika ofisi. Gari zile mbili zilifika getini na mara simu ya Ruby ikaita. Ni Gosugosu. Hizi ndizo namba ambazo alizitumia kuweza kunipigia muda wakati ule, alisema Ruby akapokea ile simu. Ni kweli Gosugosu ndiye ambaye alikuwa amepiga simu. Alimjulisha Ruby kwamba tayari ameshafika. Matayo alitoka kaelekea getini, akalifunga gari zile mbili zikawa zimeingia ndani. Gosugosu ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kushuka. Alimkumbatia Matayo kwa furaha kubwa sana. Karibu tena Gosugosu, pole sana kwa yote uliyoyapitia, alisema Matayo. Matayo, namshukuru sana Mungu kwa kuniokoa katika mikono ya wale mazimwi watu, alisema Gosugosu. Halo Matayo, sauti ya Ambola ikasikia kutoka nyuma yake. Ambora, Matayo alisema kwa mshangao, hakutegemea kabisa kumuona Ambora mara pale. Walikumbatiana kwa furaha sana. Karibu sana Ambora, nimefurahi kukuona tena, alisema Matayo akamgeukia Gosugosu. Gosugosu, kwa nini kujulisha kama unakuja na wageni? Asante sana Matayo kwa kuto kujulisha kama nitakuja hapa na watu wengine, alisema Gosugosu. Hakuna tatizo, usingewaleta hapa kama hawana umuhimu kwetu. Kikubwa nachotaka unihakikishie kama hakuna mkia uliokuwa unawafuata, alisema Matayo. Tuko salama kabisa, hakuna mkia uliokuwa unatufuata. Gosugosu, karibuni ndani, alisema Matayo akaongoza wageni wakaingia sebuleni. Gosugosu alikumbatiana na Ruby kwa furaha kubwa sana. Wageni wetu karibuni sana. Mimi naitwa Matayo Mulumbi, mwenzangu hapa anaitwa Ruby. Matayo alianza utambulisho. Mimi na Ambola mnatufahamu, tuliongozana nao ni, alisema Gosugosu na kuwageukia kina Thomas. Thomas Ngalula, akasema Thomas. Naitwa Jacqueline Mo, akasema Jacqueline. Karibuni sana jamani, karibuni karibuni, alisema Matayo. Tunashukuru sana, walijibu akina Thomas. Kuna yote ambaye anahitaji kinywaji, bia, maji, akasema Ruby. Asante Ruby, kwa sasa hivi ni muda wa kazi, alisema Gosugosu. Matayo, kama ulivyokuwa umesema wewe mwenyewe kwamba watu hawa ni muhimu sana kwetu na ndio maana niko nao hapa, alisema Gosugosu. Mimi na Ambola tumekuwa ni wapenzi kama ambavyo unavyofahamu, lakini siku chache zilizopita kuna jambo lilitokea akasema Gosugosu. Mataka mkatisha Ruby, hebu muite Regina hapa, alisema Matayo, na Regina kama ameitwa. Regina, nimekuita hapa kwa sababu mazungumzo haya na wewe pia yanakuhusu, alisema Matayo, na Regina akaketi. Gosugosu akaendelea. Lilitokea la kutokea jambo katika siku ya kuzaliwa ya Ambola. Sitaki kuelezea hapa kwa sababu tayari nyote mnalifahamu, alisema Gosugosu. Matayo na Ruby wakatazamana. Gosugosu, kuna watu hapa ambao hawafahamu nini hasa kilichokuwa kimetokea. Wafahamishe nini kilichotokea. Tunataka kila mmoja hapa afahamu kilichotokea na kile ambacho kinachoendelea ili wote tusome ukurasa mmoja, alisema Matayo. Gosugosu akaelezea kila kitu kilichotokea katika sherehe ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa Ambola. Kilichoshangaza Matayo na Ruby, Ambola hakuonesha mshtuko wowote ule kwa maelezo yale.
Gosugosu akaendelea kuelezea kilichokuwa kimefuata baada ya tukio lile. Sikuweza kukataa nilipokuwa nimetakiwa kwenda Arusha kufanya mauaji kwa sababu sikutaka Ambola afahamu kile ambacho kilichokuwa kimetokea, akasema Gosugosu na kuendelea kuelezea kilichotokea Arusha hadi tukio la mwisho kabisa lililokuwa limetokea Dumaba. Sikumuua Regina kama nilivyokuwa nimetakiwa na kwa kitendo hicho niliharibu kazi ya watu waliokuwa wamenituma, akasema Gosugosu. Regina alikuwa anasikiliza kwa umakini, alifuta machozi. Gosugosu aliendelea kuelezea kilichokuwa kimemtokea baada ya kushindwa kumuua Regina hadi alivyokuwa amekombolewa na Thomas kisha akapelekwa kuonana na Ambola. Kwa hiyo Benedetta ameuawa? Akauliza Matayo. Ndio ameuawa, akajibu Gosugosu. Da, alisema Ruby. Baada ya kuonana na Ambola ndipo nilipofumbuka macho zaidi kwa mambo mazito ambayo niliyafahamu kutoka kwake. Ambola, uwanja ni wako. Elezea kile ambacho kilichotokea, akasema Gosugosu. Ambola kaanza kumueleza Matayo historia yake hadi tukio lililokuwa limemtokea baba yake na hadi alivyokuwa amepelekwa katika kambi ya wakimbizi Kasulu Kigoma. Alimpa pia nafasi Thomas aelezee namna alivyokuwa ameweza kumuingiza Ambola katika mtandao wa kina Benedetta huku akifahamu kabisa kuwa ni raia wa Kongo. Kila kitu kiliwekwa wazi hadi Ambola alipofanikiwa kuweza kupata siri kutoka Perfect kuhusu mpango wa kuhakikisha kwamba wanakiondoa madarakani chama kinachotawala, vile vile mpango wa kuweza kumua Gosugosu. Baada ya kufahamu kuhusu mpango huo wa kumua Gosugosu, nilimfuata Thomas hapa nikamtaka nisaidie kumuokoa, kwani ni yeye ambaye anayefahamu mahali ulipo wewe, alisema Ambola. Hili ni jambo zito sana, sikulitegemea kabisa ise. Kwanza nakupa pole kwa yote uliyopitia. Si mambo rahisi, lakini umevumilia hadi ukaweza kufika hatua hii. Ulivaa vyema kabisa uhusika wa kuwa raia wa nchi nyingine, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kukutilia shaka kwamba wewe sio raia wa Kongo. Pili, ninakupongeza sana kwa kazi kubwa uliyoifanya hadi ukaweza kugundua kuhusu mpango wa kumua Gosugosu na ukashirikiana na Thomas mkafanikiwa kumuokoa. Asante sana Ambola na wote mlioshiriki katika mpango huu, alisema Matayo. Imekuwa vyema kwamba tumesikia maelezo yenu ambayo tukiunganisha na kile kilichokuwa kinaendelea kufanyika tunapata picha kubwa sana ambayo inatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Labda niwape tu picha kidogo hivi ya kile ambacho tunakishughulikia sasa hivi. Baada ya kumwokoa Regina, tulimhoji sababu ya yeye kutaka kuuawa na jibu alilotupa ni kuwa anatakiwa kuuawa baada ya kuzifahamu siri kadhaa za chama chake cha Ukombozi wa Afrika. Kwa msiofahamu, Regina alikuwa ni naibu katibu mkuu wa chama hicho. Mojawapo kati ya siri aliyokuwa anaifahamu katika chama hicho ni ambayo naamini kabisa ni sababu ya yeye kutakiwa kuuawa ni kugundua uwepo wa njama za kuvuruga uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Regina alipewa siri ya uwepo wa njama hizo ovu na dereva wa mwenyekiti ambaye aliuawa na Gosugosu. Siku aliyouawa ni siku ambayo alikuwa amepanga kumpatia Regina taarifa ya uchunguzi wote ambao alikuwa ameufanya kuhusiana na mipango ya mwenyekiti na chama chao hicho, lakini kwa bahati mbaya sana alikufa kabla hajawasilisha taarifa yake. Hatujui namna gani watu wamepanga kuhujumu uchaguzi mkuu, akasema Matayo. Laiti kama ningejua yule jamaa alikuwa na taarifa muhimu sana nisingemuua. Gosugosu alijilaumu sana. Hupaswi kujilaumu, hakuna aliyefahamu jambo hilo, akasema Matayo. Kwa maelezo ya Ambola tumeanza kupata picha namna jinsi wanavyotaka kuweza kuhujumu uchaguzi mkuu. Wanataka kuweza kukiondoa madarakani chama kinachotawala na kukiweka madarakani chama kingine wanachokitaka wao. Maneno haya yanaashiria wazi kabisa kwamba watu hawa ni mtandao mkubwa unaohusisha watu wengi sana. Kauli inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa ni watu wenye maamuzi ya nini ambacho kifanyike nchini. They are very powerful people. Si watu wa kuweza kuwafanyia mzaha hata kidogo. Tumesikia maelezo ya Thomas kwamba jambo hili halijaanza leo. Wameanza kuliandaa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Lakini kuna hatua kubwa ambayo wameipiga hadi sasa hivi, na ndio maana wanajiamini sana kuwa lazima mipango yao ifanikiwe, alisema Matayo. Matayo, huu mtandao unapewa nguvu na watu kutoka mataifa ya nje. Hawa watu ambao ninyi mnawaita mabeberu, mpango wao ni kuishika sehemu kubwa ya Afrika. Wanazilenga nchi 10 kwa kuanzia na kisha wataendelea kujipenyeza taratibu katika nchi zingine. Hawajishughulishi na nchi ambazo hazina manufaa kwao. Wanazilenga nchi zile zenye rasilimali nyingi sana. Kama nilivyokuwa nimewaeleza kwamba mpango wa Kongo mpya unategemea sana kufanikiwa kwa mpango wa Tanzania mpya ambao ni kukiondoa madarakani chama kinachotawala na kukiweka chama ambacho wanachokitaka wao, ambacho ni ukombozi wa Afrika. Tunatakiwa kuweza kuzima mpango wa Tanzania mpya na kuufagia mtandao wao basi hakutakuwa na mpango wa Kongo mpya, na ndio maana niliamua kumuua Joseph Tishibanga. Gosugosu alinilaumu, lakini kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi yangu inakuwa salama, ndio maana nimejipachika katika mtandao huu bila hata kujulikana, alisema Thomas. Matayo, kuna jambo ambalo nataka kuliweka wazi, nalo ni kushiriki katika mtandao wa Kongo mpya. Nilishirikishwa katika mpango huo na Joseph Tishibanga. Huyu alikuwa ni rafiki yangu. Tulikutana msituni huko katika kikundi cha waasi tukapambana na serikali. Mwenzangu alikuwa tayari na elimu, hivyo hakukaa sana, aliondoka msituni na tulijua tulikuwa tunakutana tena hapa Tanzania siku ambayo alipokuwa amekuja na rais wa Kongo na kufanya mkutano na Wakongo wote waishio hapa Tanzania. Tulipokuwa tumekutana, alinifahamisha uwepo wa mpango wa Kongo mpya, akanishawishi nikajiunga katika mtandao wao. Sikujua kumbe tulikuwa tuna mashirikiano na hawa akina Benedetta, alisema Gosugosu. Gosugosu, tutazungumza hayo baadaye. Kwa sababu tujielekeze katika mambo muhimu yaliyoko mezani. Nataka kufahamu ni namna gani wanataka kuweza kuitumia Tanzania katika mpango wa Kongo mpya, akauliza Matayo. Mpango uliopo ni huu hapa. Baada ya kuondoa madarakani chama kinachotawala na kuweka madarakani chama kingine, miongoni mwa viongozi watakao kuwa wamealikwa kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais mpya ni Jenerali Salvatore Mamba. Atakapokuja Tanzania hataondoka salama. Ametengenezewa mpango kabambe kabisa wa kumuua, alisema Thomas. Mpango wa mauaji umeandaliwaje? Akauliza Matayo. Bado ni siri, mpango wa mauaji ya Jenerali Mamba unafanywa kwa siri kubwa sana, alijibu Thomas. Kabla hamjafika hapa, swali tulilokuwa tunajiuliza ni je, Benedetta na genge lake wana mahusiano yoyote na chama cha ukombozi wa Afrika? Kwa maelezo tuliyokuwa tumeyapata kutoka kwa Ambola, inaonyesha wazi kabisa watu hawa wana mashirikiano. Lazima tu tujilizishe, je, tunashughulika na makundi mawili au ni kundi moja? Ninachowaomba sote tuunganishe nguvu kwa kuwa nia yetu ni moja. Kama mko tayari kwa hilo, basi Ambola utafanya kazi hiyo ya kumchunguza Perfect ili tujue kama ana mashirikiano na viongozi wa chama cha ukombozi wa Afrika. Tayari umeshamweka ganjani, hivyo itakuwa ni rahisi kuchota siri mbalimbali kutoka kwake, japo umakini mkubwa sana unatakiwa, alisema Matayo. Nitaifanya kazi hiyo. Hata hivyo, kuna jambo jingine ambalo nilisahau kuwaeleza. Perfect alipigiwa simu na mke wake jana usiku, akamtaka akawapokea wageni uwanja wa ndege. Alimpa majina ya wageni hao na namba ya ndege watakaokuwa wamepanda. Nilifanikiwa kuweza kunakili majina ya watu hao, alisema Ambola na kumpatia Matayo kijikaratasi ambacho alikuwa ameandika majina ya wale wageni waliokuwa wasili usiku. Matayo aliyapitia akampatia Ruby. Jamani, mtandao mkubwa sana na wanao watu wengi ambao wangeweza kuwatuma kwenda kuwapokea wageni hao, lakini hawakufanya hivyo. Badala yake akaenda mzee Perfect mwenyewe kuwapokea. Hii inatoa picha kuwa wageni hao wana umuhimu mkubwa sana kwao. Swali ni je, wageni hao wana mahusiano yoyote na mipango hiyo ya kuweza kuhujumu uchaguzi mkuu? Akauliza Matayo. Tutakiwa kuwachunguza watu hawa ni wakina nani na kisha tutachunguza mahusiano yao na akina Perfect. Tutapata jibu, alisema Ruby. Matayo, pamoja na swala hilo pia la hujuma, lakini kuna jambo jingine ambalo nataka kuweza kukushirikisha ambalo ni hili la hizi ramani. Maelekezo ya babangu alipokuwa ananikabidhi ramani hizi ni kuhakikisha kwamba ninaziweka wazi kwa Watanzania wafahamu kuhusu utajiri huu mkubwa ambao uliofichwa katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Siwezi kuifanya kazi hiyo peke yangu, nahitaji msaada wenu. Tushirikiane kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili, akasema Ambola. Ambola, narudia pole kwa kumpoteza babako. Ninamsifu sana kwa uzalendo wake. Alikuwa tayari uhai wake umtoke, lakini asiinue mikono na kuonesha mahala zilipo ramani hizi muhimu sana. Huu ni ushahidi mkubwa sana namna gani jinsi nchi yetu na bara zima la Afrika linavyokuwa linahujumiwa rasilimali zake. Kwa kuwa mabeberu wao wameendelea sana katika teknolojia, wamefanikiwa kuweza kufahamu kila sehemu yenye madini katika nchi hii, lakini hawataki Watanzania wafahamu, na ndio sababu ya ramani kufichwa. Wanataka kushirikiana na Watanzania wachache waliokosa uzalendo kwa nchi yao ili wanufaike na madini hayo. Hii ni sababu nikisikia na mabeberu mwili wote unasisimka. Ninawachukia sana mabeberu kupita kiasi. Ambola, usiwe na shaka, tutalishughulikia hili swala na haki itapatikana kwa wale wote waliomuua babako. Lazima wote watafahamika. Kwa sasa hivi ninaomba tujielekeze kwanza katika hili swala la kuhujumu uchaguzi mkuu. Na uhakika mkubwa sana kwa kumchunguza Perfect tutaweza kufahamu kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na mipango hii hapa ya hujuma. Ruby atokea program fulani katika simu yako ambayo utaiwasha pindi utakapokuwa karibu na simu ya Perfect.
Programu hiyo itaunganisha simu ya Perfect na kompyuta yetu, hivyo tutaweza kufuatilia mawasiliano yake yote. Jambo la pili, kufuatia kifo cha Benedetta itakubidi uhudhurie msibani. Ukiwa pale msibani utaendelea kufanya uchunguzi wa kila kinachoendelea. Kuna mtu ambaye nataka umchunguze kama atafika msibani, alisema Matayo. Akamgeukia Ruby na kumtaka ampatie picha ya Israeli Maungwana. Nataka ukiwa msibani uchunguze kama huyu mtu atafika msibani. Huyu anaitwa Israeli Maungwana, ni mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Afrika. Kama atafika msibani, basi moja kwa moja tutajua kabisa kwamba watu wanashirikiana. Jambo jingine, utavaa kamera maalum ambayo itatuwezesha sisi kuweza kufuatilia kila kinachoendelea pale msibani, alisema Matayo na kumgeukia Jacqueline. Dada, ulisema unaitwa nani? Naitwa Jacqueline Mo. Jacqueline Mo, karibu sana. Ambola ametueleza kwamba wewe ni mlinzi wake. Kukubali kwake wewe ufike mahali hapa inaonyesha kabisa imani kubwa alionayo kwako. Kwa kuwa yeye amekuamini na sisi pia tutakuamini. Nataka ujiunge katika harakati zetu za kupambana na wale ambao wanaohujumu rasilimali za nchi yetu wakishirikiana na mabeberu. Sisi ni wazalendo wachache ambao tuko tayari kuyaweka hatarini maisha yetu kwa ajili tu ya kuweza kupigania nchi yetu. Hatulipwi na wala serikali haijui kama tunafanya mission kama hii. Kazini ya kujitolea. Kama wewe ni mzalendo wa kweli ambaye una uchungu na nchi yako, naomba ujiunge na sisi ili tupambane kuhakikisha kwamba hakuna mpango wa mabeberu dhidi ya nchi yetu ambao utakaofanikiwa. Umesikia yote yaliyozungumzwa hapa? Ni mambo mazito sana. Naamini kwamba umepata picha pana na namna gani nchi tunavyochezewa na watu wachache vibaraka wa mabeberu. Watu waliokupa kazi ya kumlinda Ambola ni watu wabaya sana ambao wana mipango mibaya sana dhidi ya nchi yetu. Kama wewe ni mmoja wa watu wenye uchungu na nchi yako, unaweza ukajiunga na sisi katika harakati hizi, alisema Matayo. Sawa, alijibu nini huyo bibi wa kuitwa Jacqueline baada ya kupewa ofa hiyo na kukaribishwa katika chama kile cha wazalendo wa nchi walio tayari kuipigania nchi? Kumbuka alikuwa anatafuta pesa tu, kutema masuala ya nchi wala hana mpango. Akienda huku dau likipanda na amia huko huko. Tutajua hayo msikilizaji katika sehemu inayofuata inayokwenda kwa jina la Ambola sehemu ya 10. Hapo tutakuwa tunamaliza msimu wa kwanza afu tutaanza msimu wa pili. Mimi director wewe ni Patrick Sike, ndo mtunzi wa simulizi. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata kujua nini hasa kiliendelea. Bye bye.